Mpendwa mtazamaji, tarehe 1 ya mwezi wa 9, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 14 hadi ya 30. Yesu anazungumza juu ya kalama, vipaji, ambapo yeye anasema, anatumia sentensi hii kwamba alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa tajiri, akawaita watumwa wake, akampatia kila mmoja talanta. Mmoja alimpatia 5, mwingine akampatia 2 na mmoja akapewa 1. Sasa hizi talanta ambazo Yesu anazizungumza ni vipaji, karama, akili, uweza ambao yeye Mwenyezi Mungu huwa amekuwa ameutoa kwa binadamu. Wengine wana akili sana, wana vipaji vingi katika ngazi ya ukamilifu namba 5 kushinda wengine, wengine wastani na wengine kidogo. Sasa hivi ambavyo vipaji na karama ambazo Yesu ametupatia ambazo ni talanta, huyu wa 5 amesema kwamba alienda akaenda kujifanyia kazi akapata na faida, na wa pili naye akaenda akajifanyia kazi akapata 2 faida. Bwana huyu akaja siku kuja kuchukua kile alichokuwa anakihitaji kutoka kwa hawa. Kwa lugha nyingine ni kwamba uweza ambao umepewa, siku tutakuja kudaiwa, tutakuja kutoa hesabu ya yale matendo yote ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa amewekeza ndani mwetu. Mwenyezi Mungu alikuwa amewekeza ndani mwako. Lazima utakuja kuja kudaiwa tu. Lazima uje utoe hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Amesema yule wa 5 akafika pale akatoa hesabu yake, akamwambia vyema, ulikuwa mwaminifu katika madogo, utakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Na yule wa 2 naye hivyo hivyo. Aliye ni yule ambaye alikuwa amepewa 1, kwa sababu alienda akaifukia, hakuifanyia kazi. Anasimama kwa watu ambao anasema, mimi sikupewa akili, mimi sikupewa kipaji hiki, mimi nimepewa kidogo kushinda wengine, sifanyi lolote lile. Amekaa tu kunywa, mvivu, hajishughulishi kwa jambo lolote lile. Anakuja yule bwana anasema kwamba ulijua kama nilikupatia 1, na nilijua kabisa kama nilivyokuwa nakupatia 1 una uwezo wa namna gani, kwa nini hukupeleka kwa wengine wakaifanyia kazi? Anasema akamnyang'anya na akamfunga. Ndipo anasema kwamba mwenye nacho ataongezewa na yule asiyekuwa nacho atanyang'anywa hata kile kidogo alichokuwa nacho. Maana yake nini? Tumia vipaji vyako ambavyo uko navyo vizuri. Kama umepewa vingi, tumia, utadaiwa vingi. Kama umepewa wastani, utadaiwa kwa wastani. Kama umepewa kidogo, utadaiwa kidogo. Asitokee mtu akiwa ni mvivu ukutotumia karama. Asije mtu akasema kwamba yeye hana nafasi ya kufanya mambo mazuri hapa duniani. Wote tuna nafasi ya kufanya mambo ambayo ni makubwa. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.